Ndugu zangu, nianze kwa kurudia yale maneno yangu huwa napenda kuyasema. Katika zama zetu za sasa, ni rahisi sana kupata habari kwa sababu kila mwenye habari ana chombo cha habari atakapoiweka habari yake. Kazi huwa inakuja kuichakata habari na kujua ukweli wa ile habari. Bas, hakuna ugumu kabisa kwenye kuipata habari. Ugumu unakuja kwenye kuichakata habari na kujua tafsiri ya ile habari. Kwa mfano, nikupe mfano mwepesi utanielewa. Mwanasiasa anasimama kwenye jukwaa la siasa anakuambia nitakuletea maendeleo kwa kukudalalia kwa mabepari. Nitakuuza. Nitamuita fulani na fulani atakuja kulijenga soko. Nitamuita fulani na fulani atakuja kujenga barabara. Ameweka habari hiyo, ni habari ameisema na umeisikia. Lakini tafsiri ya hiyo habari manake mwanasiasa anakuuza literally. Hakunaga maendeleo ya kuletewa, maendeleo tunayatafuta wenyewe. Nimekupa tu kwa mfano. Tuendelee na habari kubwa zinazoendelea zilizowekwa na wahusika wenyewe. Dunia nzima ilikuwa inasubiria atakachokifanya Trump baada ya ule mkwara wake. Lakini wenye akili kubwa tulikuwa tunajua kabisa hatafanya kitu. Kwa sababu kuna posti nilitoa nikasema kwenye masaa 48 Pakistani amesema kuna 20 mengine. Niligusia hicho kitu japokuwa sikukisisitiza sana, kwa sababu nilikuwa nishapata hiyo kwamba baada ya yale masaa 48 huyu mtu hafanyi kitu. Lakini wakati yale 48 yanakaribia kukamilika, huyu bwana aliachia mkwara, bonge la mkwara. Alafu ndo akatoa ile habari kwamba tumesitisha mapigano kwa wiki 2. Kama kuna mtu hajapata hizo habari nitampa, nitamsomea, sio mbaya kama hujapata, tutakwenda kiushahidi. Na hii video ya leo nitajitahidi niwe na ushahidi mwingi ili niwasaidie watu kuelewa huu ulimwengu unavyokwenda. Tunasaidiana kwa sababu na sisi tunajua namna ya kuwajibu hawa viongozi wetu wa kisiasa. Kinachotufanya tufuatilie hawa watu kwa sababu na sisi tunataka tujikomboe kama jinsi ya Iran alivyojikomboa. Iran ndio tayari. Tuanze na mkwara kabla hajatoa ili tangazo la kusitisha vita kwa wiki 2. Mkwara ulikuwa huu hapa. A whole civilization will die tonight, never to be brought back again. I don't want that to happen, but it probably will. However, now that we have complete and total regime change, where different, smarter and less radicalized minds prevail, maybe something revolutionary, wonderful can happen. Who knows? We will find out tonight. One of the most important moments in the long and complex history of the world. 47 years of extortion, corruption, and death. We will finally end. God bless the great people of Iran. Kwa maneno mafupi, alikuwa anawatisha wa Iran Bwana Trump wakubaliane na matakwa yake au aiharibu nchi nzima, whole civilization. Yaani aiharibu haribu nchi nzima. Kimsingi civilization inaweza ikaharibiwa na nuclear bomb, ndio silaha nzuri ya kuharibu civilization ya Asia, mimi naamini. Lakini kuharibu madaraja tu na vyanzo vya umeme bado. Lakini let's say angefanya hicho kitu, majirani wa Iran wangekuwa katika hali gani? Lazima ujiulize hilo swali. Baada ya huu mkwara ndio ikatoka tangazo la kusimamisha vita kwa wiki 2. Nilisoma hili tangazo kama na wewe hujalipata. Twende kiushahidi zaidi. Based on conversations with Prime Minister Shehbaz Sharif and Field Marshal Asim Munir of Pakistan, and wherein they requested that I hold off the destructive force being sent tonight to Iran, and subject to the Islamic Republic of Iran agreed to the complete, immediate and safe opening of Strait of Hormuz. I agreed to suspend the bombing and attacking of Iran for a period of 2 weeks. This will be a double-sided ceasefire. The reason for doing so is that we have already met and exceeded all military objectives, and we are very far along with a definitive agreement concerning long-term peace with Iran and peace in Middle East. We received a 10-point proposal from Iran and believe it is workable basis on which to negotiate.
Almost all of the various points of past contention have been agreed to between the United States and Iran, but a 2-week period will allow the agreement to be finalized and consummated. On behalf of the United States of America as president and also representing the countries of the Middle East, it is an honor to have this long-term problem close to resolution. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump. Mapigano yamesimamishwa kwa wiki 2. Mtu ataniambia kwa nini Trump amekubali kusimamisha mapigano kwa wiki 2? Kwa sababu Wairani wamemwambia watafungua mfereji wa Hormuz. Kumbuka namnukuu Trump kwanza. Hii ni taarifa ya mwenye habari yake, yaani mwenye taarifa ametoa taarifa yake, tunaichakata taarifa yake, alafu tutakuja kwenye ukweli halisi. Kwanza tuyabebe kwanza matango pori ya Trump kabla tujaenda kwenye ukweli. Agree to the complete, immediate and safe opening of Strait of Hormuz. I agree to suspend bombing and attacking of Iran for a period of 2 weeks. Wairani wamekubali kufungua Hormuz, Trump akasimamisha vita kwa wiki 2. Hilo ndilo tango pori Trump ametupa. Alafu Trump anaongea na Wairan kama rais wa Marekani, alafu pia anawawakilisha GCC. Amesema, ni nukuu, twende vizuri tu tuokote haya matango pori, alafu tutakwenda kwenye ukweli. On behalf of the United States of America as a president and also representing the countries of Middle East, it's an honor to have long-term problem close to resolution. Kwa hiyo Trump anasimama kama rais wa Marekani, pia anawawakilisha kina Saudi Arabia, kina Bahrain, kina nani. Sawa? Kabla hatuja kwenda kwenye ukweli halisi, mtu ataanza akaniambia, kwani Wairani wamesemaje? Lazima kuna mtu huwa anauliza, kwani Wairani nao wamejibuje? Tuje kwenye barua ya waziri wa mambo ya nje Bwana Abbas Araghchi inasemaje kwa kujibu na hili. Kizuri, hii barua nimeikuta kwenye mtandao wa Truth Social wa Trump mwenyewe ameiweka. Haya ndio majibu ya Wairani sasa kwa Trump. On behalf of the Islamic Republic of Iran, I express gratitude and appreciation for my dear brother, he Prime Minister of Pakistan, Sharif, and he Field Marshal Munir for their tireless efforts to end the war in the region. In response to the brotherly request of Prime Minister Sharif in his tweet and considering the request by the US for negotiations based on its 15-point proposal as well as announcement by POTUS about acceptance of the general framework of Iran's 10-point proposal as a basis for negotiations, I hereby declare on behalf of Iran's Supreme National Security Council, if attacks against Iran are halted, our powerful armed forces will cease their defensive operations. For a period of 2 weeks, safe passage through the Strait of Hormuz will be possible via coordination with Iran's armed forces and with due consideration of technical limitations. Said Abbas Araghchi, Minister of Foreign Affairs, Islamic Republic of Iran. Kwa tumeshapata taarifa za huku na huku. Sasa tunataka tutafute ukweli. Cha kwanza kabisa, je, ni kweli wa Iran wamesimamisha mapigano kwa sababu wamekubaliana na Trump kufungua mfereji wa Hormuz? Jibu ni hapana. Ukitaka kupita Hormuz lazima uwasiliane na wa Iran. Sentensi ni hii ya mwisho. For a period of 2 weeks, safe passage through the Strait of Hormuz will be possible via coordination with Iran's armed force. Jeshi la wana Irani ndio litakuruhusu wewe kupita mfereji wa Hormuz na sio Trump. Huwezi enda kwa Trump akakwambia pita Hormuz alafu hujaelewana na IRGC. Lazima uende kwa IRGC ndo atakupa kibali cha kupita Hormuz. Tuelewane kwanza hapa. Kupita Hormuz uelewani na Trump. Kupita Hormuz upewe kibali na Trump wala Israeli. Kupita Hormuz unaruhusiwa na Iran, tena jeshi la Iran.
Kwa hiyo uongo wa kwanza ni kwamba Trump amekuambia kwamba Wairani wamekubali kufungua mfereji wa Hormuz, ndio maana amesimamisha kuendelea kuiharibu nchi nzima ya Iran, kitu ambacho sio kweli. Kingine, barua ya Wairani inatuonyesha wazi kwamba Marekani na Irani hawaongei, hakuna mawasiliano kati ya Marekani na Irani ya moja kwa moja, bali Marekani anaongea na Pakistan, alafu ndio Pakistan anaongea na Iran, kama kwenye barua ilivyosema, in response to the brotherly request of PM Sharif in his tweet and considering the request by the US for negotiation based on its 15 point proposal as well as announcement by POTUS about acceptance of the general framework of Iran's 10 point proposal. Nirudi nyuma kidogo. Masharti ya Marekani kumaliza hii vita ni 15, tumeyadiscuss. Masharti ya Iran yalikuwa ni matano, wameongeza mengine, sasa hivi ni 10. Tuelewane. Kirudi nyuma kwenye posti zangu nilisema masharti ya wa Marekani ni 15, masharti ya Wairani yalikuwa ni matano, sasa ni 10. Mtu ataniambia mengine ni yapi mwalimu, wakati tumesha discuss yale matano? Kuna haya nimeyaokota kwa watu ambao wameshayapata, tuyaangalie. Permanent end to the war, lifting of international sanctions, reconstruction effort in a war affected areas, recognize Iran's right to levy Hormuz toll. Hormuz utakuwa ni mlango wa kulipia. Hilo halina tena mjadala. Si mmelikoroga eh? Sasa inabidi mlinywe. Hormuz sio bure kama zamani eh? Recognize Iran's right to levy Hormuz tolls. Hormuz inakwenda kuwa ni mlango wa kulipia. Kutoka kuwa mlango wa bure unakwenda kuwa mlango wa kulipia. Wanataka walipwe kwa uharibifu waliofanyiwa. Hicho sijui kitakuwaje. Watolewe kwenye vikwazo vya kiuchumi. Oh, hiyo itatoka, haina mjadala. Kwa hali ya njaa, permanent end. Wanataka hii vita ikiisha iwe imeisha. Tunarudi pale pale. Hii vita ingeisha mapema sana kama demokrasia ingeingia. Ili hii vita isipiganwe kabisa, mimi nataka niwaambie ukweli. Marekani aache kuisaidia Israeli. Unajua Israeli ni tajiri mwenye watoto wachache, anaanzisha ugomvi na mtu ambaye sio tajiri lakini ana watoto wengi. Yaani wewe ni tajiri, huna watoto wengi, umeanzisha ugomvi na mtu ambaye ana watoto wengi. Kwa hiyo wewe tajiri, nguvu yako ni kwenda kununua watu wa kuja kupigana na yule uliogombana naye. Si una mtaji wa watoto wa kupigana na yule jamaa? Yule jamaa yeye ana mtaji wa watoto wake wanakushambulia tu. Tengeneza hiyo picha ndio utaelewa. Sasa kama Israeli atakuwa anakwenda kununua watu wa kupigana na mgomvi wake akakosa, inabidi Israeli aelewane na huyo mgomvi wake. Sijui inaeleweka? Yaani ukitaka kuelewa ugomvi wa Israel na Iran ndio hivyo. Israel wana hela, dunia nzima wana hela nyingi sana. Wana hela nyingi sana. Kuna mtu aliniambia nigusie issue ya Kanye West, huyu msanii wa Marekani ambaye tamasha lake limekuwa ligumu kwa kuwatukana Wayahudi. Yes, utajiri sio juhudi. Utajiri ni chama fulani. Ukishakubaliana nacho tu. Kanye West, usione watu wanafanikiwa, hakunaga cha juhudi. Hebu watu wenye big brain wanaelewa. Kanye West ana kipaji kikubwa sana, lakini amewagusa wenye dunia yao. Ndio maana maisha yake yanakuwa magumu. Kwa hiyo kama Israeli atakosa tagi la watu wa kumsaidia hii vita, basi akili kumkichwa ataelewana na matako. Sasa tuje kwenye sababu kuu ya hii vita, kwa nini imebidi isimamishwe kwa staili yoyote ile. Sababu ilishasemwa ndugu zanguni, mimi sio mtabiri. Antony Blinken alishatuambia kila kitu. Tusisahau maneno ya Antony Blinken, njaa au kuishiwa silaha, na huo ndio ukweli wa hii vita ilikofika. Njaa sio ya kawaida dunia nzima. Njaa ya Ulaya haielezeki, njaa ya Marekani haielezeki. Kuna mtu ananiambia kwani nchini kwetu hamna njaa? Njaa ipo, lakini sio level ya kwa wenzetu. Unajua njaa ya Dar es Salaam ni tofauti na njaa ya mkoani. Mimi nimekulia shamba. Njaa ya Dar es Salaam na njaa ya shamba ni tofauti kabisa. Ulishakushuhudia mtu anakufa? Mimi nimeshakushuhudia mtu anakufa. Utaniambia kwa nini wewe hukumsaidia huyo mtu anayekufa?
Anakufa njaa literally. Nitakuuliza, ulishawahi kumshuhudia mtu amejinyonga na chakula kila kitu ndani? Alafu ukipita barabarani unakuta kuna mtu yuko jalalani anaokota kilichotupwa ale aendelee kuishi. Sijui umenielewa? Kuna watu wanaishi jalalani, kinachotupwa wanakula na wanaendelea kuishi. Na kuna watu wanajinyonga right now tunavyoongea, wana kila kitu, lakini wanaona hawana thamani ya kuendelea kuishi duniani. Yaani nataka kukupa picha, hii dunia yetu sio mnayojua hivyo. Nataka nikuache na kauli ya Antony Blinken, namna gani vita ya Iran, Marekani na Israel itaisha. Kama ikitokea wakinipa copyright hii video, hichi kipande cha mwisho nitakikata, naomba ukisikilize.
And David, I think we're looking at a couple of things going forward in terms of where does this go and how does this end? And it seems to me that there are two critical factors to look at: markets and munitions. Markets. Where are the oil markets? Where's the stock market? Where's the bond market? I know President Trump is very attentive to those. And if they go in a southerly direction and stay that way, or in the case of oil in a northerly direction, that's going to be possibly a limiting factor. Then munitions. There's really a race on to figure out who expends their munitions first and fastest. Do the Iranians put us in a position where we've used up a lot of interceptors to deal with defense, or even our offensive missiles to take out their launchers, or conversely, do they run out and we still have what we need? Again, I don't know the numbers here. I'm not privy to that, but it is something we have to be very, very attentive to because these things are not in infinite supply. The production times are very long. And of course, we're also using in many cases, very expensive weapons to take down $20,000 drones. That's not a good equation if you keep that going over time. What I'm worried about, one of the things I'm worried about, and this gets to the second and third order consequences, is we so deplete our arsenal and it takes a long time to rebuild it, that that puts us in a disadvantageous position when it comes to, say, a China or a Russia. All of those things need to be factored in. And again, it's one of the reasons why if you're going to undertake something like this, you've got to make sure that you've factored all of that in. And again, it really should start with explaining to the American people why you're doing something, why it's necessary, why now.
Do you see an off-ramp anywhere at this point?
I do, in the sense that, one, as I said, I think the off-ramp will be governed by this question of munitions and markets. And then what is that off-ramp? I think the president may simply declare victory. He'll say, got rid of the Ayatollah. We diminished or degraded or destroyed their nuclear program. Again, we did the same thing to the missile program. We did the same thing to the Navy. And as to the regime, well, over to the Iranian people. Good luck to them. Hope they succeed. And if they don't, it's their fault. If they do, we'll take the credit. How Iran responds to that remains to be seen.
Tuelimike, tusiwe wasomi.